Mchezo huu ulikuwa ni mechi alafu ikawa mtoano na ikawa chini ya rifari Alawi bin Baalawi. Huyu ndo ataendelea kuchezesha mchezo huu fainali ya leo mpaka umalizike kwa salama. Kwa hiyo tunaomba mchezo huu ufanyike kwa salama na amani. Zogo tuache, tuiwe na disiplini ili tupate kuendelea na mchezo wetu. Tumefanya hivi kwa kuweka sawa wenyewe mambo yetu hapa, kufurahi wenzetu na kueleza wenzetu wawe na moyo na motisha ya kuja baraza yetu. Kwa hiyo inshallah maneno mafupi ni hayo.
Mimi nawatakia wachezaji wote yani wawe na moyo mmoja wa ushindi, kila mmoja atake awe tayari kumtoa mwenzake. Kwa hivyo kila mmoja atapata ushindi ili atapata zawadi kutokana na ushindi wake.
Mchezo wa leo walioingia fainali ni aina ya timu mbili, baina ya timu mbili. Mmoja jina lake Sefu Mtanga maarufu wake, na mmoja Alimtai. Huyu anacheza pamoja fainali hii. Alafu tunaye Nasoro Kasim na tunaye Suleiman Adam. Hawa ndio waliofika fainali ya kombe hili la kapu yetu hii ya baraza ya furaha. Kwa hiyo tunawatakia kila la kheri, mcheze salama, malize salama na muwe na disiplini, na game zitakazochezwa ni mbili, ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo inshallah tukimaliza tutakabidhi kikombe na zawadi kwa wale mshindi. Kwa hiyo asanteni sana, tunawatakia kila la kheri na furaha, na mchezo utachukuliwa moja kwa moja na kutangaziwa na mwenyekiti Faruki bin Mazee. Inshallah karibuni nyote.
Mara baada ya tukio hili la utambulisho, mwamuzi wa mchezo huu Bwana Alawi alirusha kete juu kuamua nani aanze mchezo. Kitendo hiki kilifuatiwa na kuanza kwa mchezo huo wa fainali ya KERAM ambao ulitangazwa kwa manjonjo na madaha makubwa ya mtangazaji Bwana Faruk Mazee.
Shoti ya kwanza inaanza, anaanza Sefu. Sefu anapiga shoti ile. Sefu anaingiza hajari moja pale, wasikilizaji, hajari zake nyeupe. Anapiga pale, anatunga nyingine hajari. Haya, zamu ya Selemani. Selemani timu nyingine. Selemani anakaa anatizama wapi apige. Selemani anatizama vipi? Hajari moja kati ya Sefu, kati ya mbili ya Sefu, hajari mbili kati ya Sefu nyeupe. Sefu Mtanga zake nyeupe. Anapiga Selemani, haikuingia. Sefu anachukua tena, Sefu Mtanga anachukua tena zake nyeupe, anapiga, anaingiza hajari ile. Sefu anapiga vizuri sana Sefu, amekata ile hajari imeingia ndani. Asante sana Sefu. Sefu anakaa tena pale. Sefu anatunga hajari nyingine, anapiga pale lakini haikuingia. Amechukua Nasoro Kasi. Nasoro Kasi anaingiza moja nyeusi, Nasoro Kasi nakwenda, Nasoro Kasi anaingiza ya pili, Nasoro Kasi pale nyeusi. Nasoro Kasi anatizama wapi aende. Nasoro ameamua kupiga kona pale, wasikilizaji, imetoka nje wasikilizaji, haikuingia. Sele anaingiza hajari ile ya tatu, Sele. Sele anapiga hajari ile ya tatu nyeusi, Sele. Sele anatunga nyingine, anapiga pale lakini haikuingia ndani. Sefu Mtanga zake nyeupe, Sefu Mtanga anapima, Sefu Mtanga anapiga hajari ile, imeingia ndani Sefu sana. Asante sana Sefu Mtanga. Sefu Mtanga anatizama upande gani apige. Sefu anapiga nyingine, anaingiza hajari nyingine. Huyu Sefu ni superstar kabisa, huyu Sefu matata kweli kweli. Anatia nyingine pale Sefu. No, ni hatari kweli kweli. Sefu hatari sana, anapiga hajari, anakuwa na ufundi kama nini anapiga. Sefu haya anachukua Nasoro. Nasoro anaingiza hajari ile kistaarabu kabisa. Sefu huyu Nasoro katulia sana, mstaarabu sana, piga nyingine imetoka pale wasikilizaji. Anachukua Alimtanga, Alimtai anatizama wapi ende, Alimtai, anaambua na mwenzake usiwe makini sana ya Ali. Hali ni ngumu sana, haikupata. Anachukua Sale Adam zake nyeusi. Sale anapiga jari ile kwa mpiga kwa ufundi kabisa, Sale anakata jari ile. Mashaallah, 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 halwa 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 halwa. Sele anakwenda. Sele anaweka jari ile. Sele anapiga ile moja, anaweka jari ile, anachukua Sefu Mtanga. Sefu Mtanga anatizama wapi aende. Sefu Mtanga anatizama, Sefu Mtanga anajua ende wapi. Hali ni ngumu. Hali ni Sefu Mtanga mstaarabu sana kijana, anacheza bao kweli kweli, ameweka hajari ile. Anachukua Nasoro Kasim. Nasoro Kasim anapiga hajari ile haikuingia. Anachukua Alimtai zake nyeupe. Alimtai zake nyeupe. Anapiga hajari ile lakini imegonga mwamba wasikilizaji. Anachukua Sele umaarufu wake Sele Madu, anaweka pale Sele Madu, Sele Adam huyo. Sele Adam anatizama wapi aende. Sele Adam anapiga hajari ile, imetoka nje. Sefu Mtanga ametulia. Sefu Mtanga wapi aende? Sefu Mtanga anatizama hajari ile nyeupe.
Sefu Mtanga anazama hajari ile, anatumbukiza pale ndani ya goli. Sefu Mtanga hatari kweli kweli. Haya, Sefu anakwenda, Sefu anakwenda, Sefu anapiga ile lakini imegonga posti ya wasikilizaji. Haya, anachukua Naso Rokaso anapiga hajari ile hiyo kuingia.
Ah, cheza hii.
Anachukua Alimtai, Sefu Mtai. Sefu Mtai anapiga hajari ile haikuingia. Anachukua mweusi ambaye ni Sefu, ni Sele Adam anapiga hajari ile haikuingia, imepiga posti. Anachukua Sefu Mtanga. Sefu Mtanga anaangalia pale wapi, haikuingia. Haya, anakwenda Nasor, zamu ya Nasor zake nyeusi, Nasoro zake nyeusi, Nasoro zake nyeusi, Nasoro zake nyeusi. Wanashauriana hapa nini wafanye. Kwa hiyo tunawachia kwanza, lakini ameamua kutoa hajari ile, wasikilizaji, ametoa hajari ile, imeingia katika goli. Alimtada, ameingiza, imebakia moja, imebakia moja, imebakia moja. Haya, imebaki hatari, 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 hatari. Wanashauriana nini tufanye, nimalize au nitoe hajari? Sulemani anatizama, Sulemani anatizama, anasema acha niombe Mungu, wacha niombe Mungu, haizuru. Alimtada, ameingiza, imebakia moja, imebakia moja, imebakia moja. Haya, imebaki hatari, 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 hatari. Wanashauriana nini tufanye, nimalize au nitoe hajari? Shafunga moja. Haya, hairuhusiwi. Please abui. Haya, amecheza vizuri sana ile hajari kuibloki huyu. Amecheza vizuri sana Sulemani Adam. Amembloki kwa sababu ilikuwa ni hajari yake moja tu, Sefu amalize. Haya, upande wa kulia hiyo hajari iko kwa wasikilizaji. Upande wa kulia anaambiwa na Alimtai, vuta hajari utie kwa kinyume nyume. Ame nini? Haya, amechukua Naso natumbukiza ile hajari Naso moja kwa moja iliyobakia. Hajari moja kwa moja iliyobakia. Naso oh, no. Ametia diu bwana, hajari imetoka. Ilikuwa moja kwa moja. Sefu Mtai alimaliza habari ya kwanza. Sefu Mtai alimaliza, imegonga posti wasikilizaji. Na imegonga posti, imetoka. Hatari, hatari. Haya, anachukua Naso. Naso ameamua nini? Hapana, sema nisimpe huyu Sefu. Sefu ni very dangerous. Ni hatari. Alimtai. Refari yupo, refari yupo. Subirini, subirini refari. Sema refari. Haya, wamekubali. Haya.
Piga riboni.
Haya. Sefu Mtanga anamwambia mwenzake kuwa na hadhari dakika za mwisho. Hao watu wanakuja vibaya sasa hivi. Watarudisha goli letu. Haya, anapiga hajari vizuri sana huyo Alimtai. Leo kaelekea anacheza vizuri sana. Sele kaamua kucancel. Kaamua kucancel. Sele anaambiwa usifanye hivyo, ingiza hajari kwanza. Time za mwisho hizi ndugu yangu, tukifungwa ndio tumetolewa kwa goli mbili. Sele ameshindwa kuita ile hajari maskini. Anachukua Sele, Sefu Mtanga zake nyeusi. Sefu Mtanga ametumbukiza hajari ile Sefu Mtanga. Sefu Mtanga anapima nyingine la katikati. Sefu Mtanga anapima. Sefu Mtanga anajivuta. Sefu Mtanga anajivuta. Anaingiza hajari ile Sefu Mtanga. Taarabu kabisa wasikilizaji. Kwenda Sefu. Sefu kweli. Haya, anachukua Sefu. Anachukua Sele Mtanga, Sele Adam, Selemani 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 Adam ana imetoka wasikilizaji.
Mimi napandisha yao namaliza.
Imetoka hajari ile wasikilizaji. Haya, anapiga Sefu, Sefu anaiondoa hajari ile katika goli lake siingie. Haya, anachukua Nasor, Nasor anasema hapana, siwezi kumwacha Alimtai. Oh, amemletea ni kama penalty. Wasikilizaji, hapa tunatizama nini kitatokea. Imegonga mwamba wasikilizaji. Very dangerous. Alimtai amekosa hajari ile wasikilizaji. Ndio alomaliza goli la mwanzo kufunga. Anachukua Sele anasema hatari, siwezi kukubali hiyo. Anailaza hajari ile wasikilizaji. Imegonga mwamba, amecheza vizuri sana. Haya. Sefu anakwenda kwenye kona ya kushoto. Sefu anakwenda kona ya kushoto. Sefu kona ya kushoto. Sefu kona, ameikosa hajari ile. Kwa hiyo wanashauriana. Wanashauriana. Ameamua yeye atatai, wacha nijaribu Nasoro tusiwe woga. Kwa nini? Anatumbukiza hajari ile. Imebakia moja kwa moja wasikilizaji. Game ni ngumu kama nini wasikilizaji. Ni game ni ngumu. Anamwambia shika mwisho. Haya, Sulemani.
Sulemani Adam, Sulemani Adam anapiga kona kushoto huku. Sulemani Adam anakwenda kona kushoto, Sulemani Adam. Hey! Sulemani Adam umetoka jarili. Sele anakuja, haya Sefu, Sefu kona kulia, Sefu kona kulia, Sefu kona kulia. Sefu anapiga na gola. Imakia Nasoro, Nasoro, Nasoro Kasi, Nasoro Kasi mlo ameshindwa. Nasoro Kasi alisema anakwenda Ali, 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 Ali. Jamani, game imekuwa tafu. Game imekuwa ngumu kweli kweli. Game imekuwa ngumu sana wasikilizaji. Ali Mtai alikuwa malize game lakini akatetemeka wasikilizaji. Hatujui kwa nini. Wanashauriana nini wafanye? Nini wafanye? Haya. Haya, ameona bora atoe mchezo na Sefu anaambia nipeni mie, niwaumize kabisa. Nipeni niwatoe. Ili itakuwa Sefu, Sefu, Sefu anago. Well done, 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 well done. Subirini, subirini hapo hapo. Anaondoke Sele, Sele. Sikilizane. Pambano limekwisha. Pambano limekwisha katika Baraza ya Furaha. Pambano lilikuwa kali na la kuvutia. Pambano lililopata watu wengi. Pambano limechukua muda mkubwa. Pambano lilovutia. Superstar, Superman alikuwa ni Sefu Mtanga. Huyu kijana amecheza bao, amecheza bao kwa umahiri kabisa. Lazima apate pongezi. Kwa hiyo Sefu Mtanga ameshirikiana na Ali Mtai amechukua kikombe cha mwaka 2024 katika Baraza ya Furaha. Mshindi wetu ni Sefu Mtanga na Ali Mtai.
Hongera sana bwana Ali Mtai.
Naam, asante sana, asante sana.
Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kwanza mimi niwakumbushe nyuma, niliwaambia nitaingia final, hawakuamini. Sasa mimi ni mdogo, ni mgeni na mchezo huu, lakini nimeonyesha kiwango kikubwa cha mchezo toka beginning mpaka nimeingia final. Alafu nyingine communication mimi na mwenzangu ilikuwa nzuri sana, tunaelewana, fanya hivi, fanya hivi, ndio ushindi tumepata, maelewano.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Mchezo wa leo kusema la kweli bwana, ulikuwa una pressure na ni mgumu, lakini jitihada zangu na mimi na mwenzangu, kutokana na confidence iliyokuwepo nayo nilikuwa nishaijenga, na kutokana na bao hili mimi sijalicheza ukubwani, nimelicheza tokea utotoni. Kwa hiyo ninayo confidence na kulijua kwa maufundi ninao, na wote hapa wananikubali. Na mimi leo ndo nimethibitisha hapa kwa ubingwa huu kwamba mimi ndo namba 1. Japokuwa yupo namba 1 mwingine, lakini kwa sasa hivi mimi ndo namba 1. Kwa mchezo ulikuwa mzuri, wametupa upinzani mzuri, especially bao la pili la kumalizia ushindi. Mara mbili mwenzangu kakosa kufunga, lakini mimi nimemaliza mchezo kwa njia ya kupiga ribbon. Kwa tumepata ushindi. Game ilikuwa nzuri sana.
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo wetu ulikuwa mzuri na wakuridhisha kwa kweli, kulikuwa na heshima na watu wamecheza uzuri, kwa pasi mzuri, wenyewe wamekubaliana. Matokeo madogo madogo tu, kushinda kushinda, wanaposhindana wawili lazima mmoja ashindwe, lakini timu zote mbili zimecheza sawa sawa bila ya fujo yoyote. Kwa hivyo nimefurahi. Asante.
Mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ulikuwa mkali sana kusema ukweli. Manake mchezo walikuwa wachezaji wote walikuwa wakiogopana na walikuwa na hofu ya ule mchezo. Mchezo kusema ukweli ulikuwa ni mzuri. Mchezo ulikuwa ni mkali kama nini kuliko tulivyofikiria. Kusema ukweli, timu iliyoshinda imefanya jitihada kubwa sana na alioshindwa alifanya jitihada, lakini katika wawili lazima mmoja ashindwe. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri na kusisimua sana. Maendeleo mazumuni ya michezo hii kwanza tuliifanya kwa mara ya kwanza hapa, tulikuwa tunacheza ile bao kila siku, lakini tukaamua tufanye mashindano kwa sababu wachezaji walikuwa ni wengi, lakini tukaona bora tupimane nani atakuwa ni bingwa katika baraza yetu. Kwa ukweli leo tumeona furaha kupata mshindi, na nia yetu tutaendeleza zaidi, na mara ya pili tukifanya tutaboresha zaidi ili watu wapate motisha, na zawadi tutatoa na zaidi tutajiandaa zaidi kwa mara ya pili. Asante. Tumeamua kuitoa zawadi kwa washindi wa leo ambayo itakuwa ni wa mwaka 2024, zawadi walioshinda Sefu Mtanga na Sefu na Ali Mtai. Zawadi hii tunawakabidhi wenyewe, tutawakabidhi kombe na kinono cha pesa.
Haya, inshallah tunatoa zawadi hiyo kwa mshindi. Asante sana na zawadi hao hii hapa ya pesa kamili. Watazijua wenyewe, hatuwezi kuzitaja. Asante sana. Ngine chukueni bwana. Haya. Asante sana bwana. Sawa bwana. Haya, kwa hiyo bwana, washindi chukueni zawadi muenjoy. Washindi chukueni zawadi muenjoy. Ni haki yenu bwana. Haya. Kwa hiyo inshallah. Asante, asante.
Tumefurahi. Tumefurahi.
Sana.
Okay.
Tumefurahi sana. Ah, no, bado na soda. Jamani, jamani. Ngoja ngoja jamani, mna na soda, kupita ndani mwenye na soda. Halo, vitu. Vitu kule na soda. Asante baba, asante. Jamani, njoo tumalizane, njoo tumalizane ndani. Haya. Sasa tumalizane leo tu. Haya.